Makedo oi. Unajua nimepata ripoti ati huyu Kasongo atakuja hapa. Sasa wacha nimwambie, nimchanue. Nimchanue. Unajua huyu Kasongo mimi ndio dawa yake. Mimi ndio kiboko yake. Sasa yeye anabebaga pesa na magunia. Sasa alikuja pale kwetu mlimani, tukampangia. Tukasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Tunang'oa pembe alafu tunazika ndo. Sasa atakuja hapa na pesa. Sasa pale kwetu tulinyoa yeye bilioni 1. Si ndio? Anyolewe asinyolewe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Sasa pale tulifanya mpango, tukasema ukiitwa mkutano ya Kasongo, kwa sababu ni ya kuongea uongo, kusikiza uongo ni bei kali. Si ndio? Kusikiza uongo ni bei. Sasa pale kwetu tukasema ukiitwa na chief na naibu wa chief na mzee ya nyumba 10 na mzee ya mtaa, ati Kasongo anakuja, tuende sokoni. Unamwambia tumekubali. Kabla sijatoka kwa nyumba, uniwashie shilingi 2000 niwache hapa nyumbani. Tumekubaliana. Na usikubali kwenda bila, kwa sababu ukienda bila, huyu mjumbe wenu atapewa pesa alafu azime simu. Usitoke nyumbani bila kupewa nini? Ukifika sokoni, akiongea, ukiambiwa upige makofi, aongeze 1000. Kwani utapigia uongo makofi? Alafu ukipiga makofi aseme hamucheki, aseme anataka kuona meno, unaongeza 300. Kwa hivyo kusikiza Kaongo na uongo yake ni 3,000 na mia ngapi? Mumechanuka hamjachanuka? Kasongo anyolewe asinyolewe? Kasongo asinyolewe asinyolewe? Ndovu ing'olewe pembe ising'olewe? Ikishang'olewa pembe izikwe isizikwe? Harambee! Kasongo aende asiende? Anyolewe asinyolewe? Asanteni sana watu wetu wa Makindu.